Hivyo yani nikipata mji huu hasa mwenzangu, nataka kidogo nifanyaje, nisogee mbele. Au unasemaje?
Kuna ishu mimi hapa kwa mjini nilisikia shoga yangu. Upo? Hiyo ishu mimi mama mdogo.
Safi.
Mkuu, sisi leo tumekuja. Ukweli wako wote tumeshaujua.
Na tunajua kama Kanji yupo hai na hilo unalijua. Sasa leo tumekuja kwa lengo moja tu na hilo lengo sio lingine, ni kulipiza kisasi.
Alafu pili, mkuu, umejifanya mjanja sana kwenye maisha haya wewe. Kwa hiyo leo ndio siku yako ya mwisho. Haki ya Mungu mchanga na hapa.
Samahani dada.
Samahani.
Kwa majina mimi naitwa Kanji. Mgeni katika hiki kijiji. Nilipata na shida, kuna mtu amenisaidia, Sheikh Abubakar. Sijui unafahamu.
Nafahamu.
Sijui jina lako unaitwa nani?
Naitwa Sakina.
Oh, Sakina. Samahani Sakina. Unajua Sakina, leo ni mara tatu nimekuona. Mara kwanza nimekuona lakini wewe uko hujaniona. Na siku ile pia nilikuona wewe na shoga yako. Sijapata muda mzuri wa kuongea na wewe. Hatimaye leo nimepata muda mzuri wa kuongea na wewe. Sakina, unajua mimi ni mwanaume. Alafu isitoshe pia na moyo. Kiukweli yani kutoka ndani ya moyo wangu nimetokea kukupenda. Tena sio kukupenda tu, yani nikisema nakupenda kumaanisha nahitaji nikuoe uje kuwa mke wangu ili tuje kutengeneza maisha, yani nikuangalia wewe naiona future baadaye.
Unajua wanaume sasa hivi nyinyi ni waongo sana. Yaani ghafla tu umeniona leo unaniambia masuala ya ndoa ghafla tu. Wewe unadhani upo sahihi au yani ndo njia zenu za kudanganya hizi?
Sakina, mimi sio kama wanaume wengine. Alafu isitoshe utatembea utamkuta Kanji kama Kanji peke yake. Japokuwa wanaume tuko wengi, ila mimi ni wako.
Shadia, onyeshe kazi.
Umemweza huyu eh? Sasa hapa ngoma unabuta.
Yaani mimi nipo serious. Nahitaji uwe mke wangu. Yaani katika hili sitaki nikuchezee wala sitaki nikudanganye. Na kwa kuhakikishia kwamba nataka uwe mke wangu, kabla tujawahi kufanya chochote, nataka nilete barua kwenu.
Na uhakika na hicho unachokiongea?
Hakuna.
Basi sawa, haina shida, wala mimi sina pingamizi juu ya hilo, isipokuwa kama upo serious na jambo hilo, mimi siishi mwenyewe, naishi na kakaangu. Unaweza ukafika nyumbani ukamwambia maswala hayo. Mimi niko tayari kuolewa, isipokuwa wewe kutana na kaka, ongea naye, basi fanya taratibu zingine, mambo yatakuwa sawa.
Mimi ndio Mama Kanji. Walishindwa watu wenye uwezo wao mtaweza. Nyinyi vipaka vidogo vidogo nyinyi hamna uwezo wa kuniteketeza mimi hata siku moja. Wameshindwa watu wenye sifa zao. Nimewapatia, kwisha habari yenu. Wewe ndio unajifanya kidume, wewe unaweza kushindana na Mama Kanji. Mimi ndio Mama Kanji mwenyewe ji. Yaani nyinyi watoto wadogo vipaka kama nyinyi mje mnisumbue mimi mtu mzima, wakati uchawi nimewafundisha wenyewe. Nini sasa? Kwisha habari yako. Na ninahakikisha ninaenda kuwaeka ninapotaka mimi. Hamna maajabu kwangu. Nimeshawakomesha, kwisha habari yenu.
Kwanza niseme asante kuweza kunikubalia ombi langu. Hayo yote yatafuata. Kwa kuwa na meneja wangu pale niliofikia, ngoja nikampe taarifa, yeye atajua taratibu wote na kuja kuleta barua na mambo mengine ya kwako ambayo tuweze kufunga ndoa.
Basi sawa, mimi naona tuachane basi.
Hayo, uwe na siku njema.
Haya, naye. Kaka.
Vipi dadangu?
Safi.
Ulikuwa wapi muda wote?
Nienda kutembea kidogo huko. Ila kaka, na maongezi kidogo na wewe.
Maongezi gani tena hayo?
Maongezi ya kawaida tu ya heri, so ya kutisha sana.
Au chelewi kuletaga mada zako sio kwa maana, usiniletee mada zako zile unazonileteaga.
Hamna bwana kaka.
Ah, sawa. Kwa tukae huko kidogo pembeni tupate kusikiliza mada yako kama itakuwa ya faida au ya hasara.
Pole na kazi kaka.
Ah, haina shida. Niambie.
Kaka yangu, mimi kuna jambo kidogo zuri nataka nikwambie, sijui utalipenda au vipi?
Ah, siwezi kusema nalipenda usilipende kwa sababu hujaniambia, niambie ili nijue.
Kaka, mimi kuna kijana nimekutana naye hapo, yani kaniambia anataka kuja kunioa.